So all the players, they are ready to play this game. Only Aziz Ki, he have got one pin. We hope he can play this game tomorrow. So we will see tomorrow for that. Mambo.
Poa poa.
So first, thank you very much for your friendly words. You touch me. So that's wonderful to play this big derby. That's not my first derby. Like you said, that's top 5 in Africa. So that's a wonderful derby to play for the players. And I am very happy to be the coach of Yanga Africa and play this derby tomorrow, my first derby, Kariakoo Derby.
Kariakoo Derby.
So I am very happy to play this game tomorrow. We know tomorrow that's a special game, not the same the other game. So I think we prepare very good this game. We work very good this week. The first time I have 5 days to work very good with the players. So all we want to put with my technical staff, we do it. And we hope tomorrow everything is okay and everything all happen very good tomorrow. We hope that. The something very good for one coach to see in the game what you prepare in the training. So we really hope tomorrow everything happen very good. I hope tomorrow that the football must to be the winner. We respect this team of Simba, we respect the fans of Simba, we respect this club, no problem for that. But also we are young African, and tomorrow, like you said, they have got the best defense, but we have got the best attack. So we really want to have very good games for all the fans, all people like Simba and Young African. And I hope to see when games open, all the team, the two team want to win. That's wonderful for everybody to see this game. So I think also tomorrow that's a tactical game. We must to be very strong tomorrow, tactical. Physical, that's another story, but first we must to be very strong tactical. Simba is a big club, is a big team, so we must to do something strong tactical for tomorrow. We must to prepare very good this game. Not this game, not the same the other game. I repeat that. That's a special game. That's a big, big derby in Africa. So when you play one big derby like that, you must to be ready tactical. But not only tactical. Four plane, tactical, physical, mental, and technical. And there's four plane. If we are ready tomorrow, we can do something very good for this derby. One story, that's first, that's not my first derby. I play many derbies, 120,000 people in the field. And second, I give you my vision of the pressure, because my vision is different of you. I will tell you one story, small story, but quickly. Happened in Kigoma when we go to play there. I see two young guy, 6 years and 7 years like that. And they're running to follow us in the hotel. After that, we all the players go to the hotel, to the room. And these young people, they show me, "Coach, please, can I have a water to drink?" So you imagine the father and mother, big pressure that, big pressure. I think about these people. The pressure is here. Or someone have got one members of family, go to hospital, is very sick. That's big pressure. For me, this pressure here. Also me, I have one brother very sick in France. Big pressure for that, yes. But this derby, not pressure. Why I'm afraid? We are big team. We are young African. Afraid about what? I'm not afraid, no. I have big confidence of my players. And I'm sure they will give everything tomorrow for this derby to give a big pleasure for the fans. So the pressure is not for this game. This game is a Beautiful games to play, very beautiful game. But I think about all these people, they don't have to eat, they don't have something to drink. That's big pressure for the father, for the family. Pressure is here, not tomorrow in the game. Only one player, you know, very good this player, Aziz Ki. He have a pin here. So he make treatment all this week. And for tomorrow, I speak true. I am honest with you. That's 50-50. We will see today and tomorrow what happened. So all the players, they are ready to play this game. Only Aziz Ki, he have got one pin. We hope he can play this game tomorrow. So we will see tomorrow for that. Only to thank the fans. I play many times in Africa. I know the people in Africa. I know very good. But all the time I am very surprised to see these fans of Young African. They are fantastic fans. They are beautiful fans. Also Tanzania people, they are very nice people. But the fans of Young African, they give us big, big motivation. They touch me too much, and they touch also all the players. When we go to play outside, we like we play at home. That's fantastic to see that. So we will give everything for you tomorrow to try to win this big derby tomorrow. But I repeat, we have respect for Simba and the fans of Simba, but we are also Young African, and we must do everything for the fans tomorrow.
Na kikubwa tunatambua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kuzipambania pointi tatu na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Kikubwa tunachoamini mchezo utakuwa mgumu. Ukiachana na yeye peke yake, lakini wapo wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri katika timu yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Yanga kwa pamoja tumejiandaa na tutashirikiana vizuri kuweza kuzuia vizuri na kutoruhusu goli la aina yote katika lango letu. Kama wachezaji ni kama wanajeshi tu kwamba muda wote inabidi wabadilike kutokana na mazingira. Kwa hiyo kila mwalimu anapokuja ni kazi yetu na ni wajibu wetu kuweza kumpokea na kuweza kumpa ushirikiano na kuweza kufanya kile ambacho mwalimu anatupa na kukipokea kwa uharaka na kuweza kukitimiza. Kwanza ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo wa dabi ambao ni mchezo wenye ushindani na ni mchezo ambao unahitaji matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunaamini kati yetu sisi au wapinzani wetu, watu ambao watafanya vizuri katika mchezo wa kesho, ina maana watakuwa wamejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Yanga ni tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kuzipata pointi tatu, kwa sababu plani yetu ni kuzipata pointi tatu. Kwa kila mchezo unaokuja mbele ni muhimu kupata pointi tatu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana, kufanya vizuri, kuzichukua hizo pointi tatu na kuangalia michezo ya mbele ili kuweza kutetea taji letu. Kupata matokeo mazuri katika michezo iliyopita ni jambo zuri, kwa sababu inatupa confidence katika mchezo huu ambao tunakwenda kucheza, lakini hatupaswi kujiamini sana, kwa sababu kila dabi inakuja na plani tofauti na kila dabi inakuja na mahitaji tofauti. Kwa hiyo ni jukumu letu tu kuweza kufuata maelekezo ya mwalimu na kuweza kupambana katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu. Na naamini utakuwa ni mchezo mzuri na wenye ushindani, kwa sababu nilishasema hapo nyuma kwamba ni mchezo muhimu sana kwa kila timu, kwa sababu kila timu inahitaji pointi tatu ili kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa katika msimu huu. Kwa hiyo tunachoamini utakuwa ni mchezo mzuri na wa kuvutia. Kikubwa tu ni kuwaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kuiangalia dabi hii ya kesho. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri na utawapendeza watu.
Asante sana Job, sasa ni wakati wako kutuma.
Mchezo utakuwa mgumu, lakini uwepo wao uwanjani ni muhimu na ni support kubwa kwetu, na tutafanya vizuri na tutaipambania nembo ya Yanga kuweza kufanya vyema katika mchezo wa kesho na kuweza kupata pointi tatu. Tunawaomba sana mjitokeze mje kutupa support vijana wenu.
Asante sana.